Tumaini kwamba tutavuna kuvuna.
Mm.
Hali ya usalama nzuri.
Siku hizi naambiwa makao ni pale Kiminini.
Makao makuu.
Baada ya
Tunazunguka, naenda Kiminini, tunaenda kule Cherangani, tujaenda kwanza na kule Endebess kidogo.
no. Mm-hmm.
Lakini unajua pia kuna maofisi pale mjini hapo town ambapo pia tunafanyia kazi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Na labda Mandio tuanze na kuangazia hali ya taifa, mahali tupo kama taifa. Tumeweza kushuhudia maandamano ya kuadhimisha siku ya Sabasaba na ni msururu wa maandamano kwa sababu maandamano yamekuwepo tangu mwaka jana, na takwimu ambazo tunazo, naona Mandio anaangalia pale katika gazeti
Mm.
naam.
Asubuhi ya leo gavana, kama kuna nafasi bora zaidi, ukiangalia upande wako hapo kuna gazeti la The Standard, Kenya's Bold Newspaper, inasema vile inavyokuja tu, na ukiangalia pale headline inasoma Innocent Blood, kwamba hii ni damu ambayo inamwagwa pale katika masuala yote ya maandamano, kuanzia maadhimisho ya maandamano, kuanzia maandamano yenyewe ya Juni tarehe 25, maadhimisho yake pale, na hivi karibuni yakawa ni ya masuala yote ya Sabasaba. Kufikia sasa, maoni yako kama gavana ambaye mwisho wa siku na jukumu la kulinda wananchi na pia kuhakikisha kwamba umesikiza sauti ya wananchi, ukiona headline kama hii ya wananchi ambao wamepoteza maisha yao katika njia ya kutetea haki zao na kusikizwa kwa maoni yao, unaichukulia vipi gavana?
Kwamba taifa la Kenya ni kama liko na maradhi, we are hurting. Ikifika mahali ambapo watu wanakufa kwa sababu wanaongea, na katiba ya Kenya inatukubali sisi tuongee, na watu wanauawa na serikali ambayo wenyewe walichagua.
Ndio.
Na wakati nilikuwa kule kwingine nilikuwa regional commissioner administrator, tulikuwa tunakumbushwa kila siku kwamba jukumu la serikali ni kulinda mali na maisha ya watu. So kama maisha ya watu yanapotea na mali ya watu pia yanapotea, inamaanisha kwamba serikali imetupa chini majukumu yake. Na kwa sasa Wakenya na tena wanakaa na hofu.
Ndio.
Maana unaona wale wengi ambao hata wamekufa kwa haya maandamano hawakuwa kwa maandamano, wengine walikuwa nyumbani. Kama kule wakati mwingine jamaa mmoja alikuwa kwenye gym. Sasa naona mtoto wa miaka 12 amepigwa risasi.
12 pale.
Kweli utasema kwamba huyu mtoto alikuwa kwenye maandamano kweli?
Ndio.
Ni kwamba kuna mtu ambaye anatupa marisasi kiholela holela. Na ukienda kule kwa askari wanasema risasi ikitoka kwenye bunduki huwa hairudi. Ndiposa wanasema kuwa na makini sana kabla hujafinya hiyo trigger.
Ndio.
Na wakati unafinya finya trigger unaitwa wewe ni mtu ambaye uko trigger happy. So ile risasi ikitoka wewe unajua inaenda wapi. Imeenda kwa miili za binadamu, ndio hawa wamekufa. Mbele tu ya Mwenyezi Mungu tukijiuliza kulikuwa na haja kweli kweli kabisa hawa watu wafe?
Ndio.
Na hawa watu wakati walikufa kama taifa, kama serikali, ni lengo gani sisi tulipata kwa sababu hawa watu wote wamefanya nini? Wameaga dunia. Tunamwaga damu sana. So needlessly. Na mimi siamini kwamba original maandamano ile ya kwanza ilikuwa mwaka wa 1990 92 hapo, kama kulikuwa na watu wengi hivi walikufa, hapana.
Walipoteza maisha, ndio.
Na watu walikuwa wamesema wamechoka na serikali ya Rais mstaafu Moi, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Na wakaenda kwenye barabara wakasema wanataka mabadiliko, na mabadiliko yakaja.
Ndio.
Wakati huo walikuwa wanasema serikali ni ya kidhalimu kabisa, kiimla, no dictatorship.
Ndio.
Lakini watu hawakufa hivyo. Lakini kwa sasa tuko na multi-party democracy kwanza. La pili, tumejipatia katiba ambayo ni very progressive. Wanasema is almost the best constitution in the world. Lakini wana vile tunatendeana maovu. Tunauana kiholela holela. Askari anamuua mtu na anaenda nyumbani analala bila kusumbukana.
Na wakati unataja askari na nipeleka katika swali la mwenendo wa maafisa wa polisi na idara ya polisi kijumla. Tumeweza kuona baadhi ya picha umetaja kuhusiana na yule mtoto wa miaka 12. Tumeona picha mwili wa binadamu ukibururwa kabisa. Baadhi ya picha tunaona polisi akifyatua risasi katika maeneo ya makazi, katika jengo la ghorofa ambalo wananchi wanaishi, wako katika nyumba zao. Hivi unadhani kwamba ni kipi hasa kinachangia mwenendo huu wa polisi? Wanapata wapi kile wanaita katika kizungu the audacity kufanya baadhi ya haya mambo?
Ni misplaced anger. Vile vijana wetu waenda kwenye street. Unajua hao ni watu wako civilized, si ndio? Wanaenda wakijua kwamba wanapeleka malalamiko yao kwa serikali.
Na serikali kwa sababu haisikizi ukaandika petition, wanasema kwamba waende wafanye maandamano, serikali iwasikilize. Hawa polisi pia ni Wakenya na wako na their own frustrations. But yao hivyo vile wanatumia ni kwa sababu wako na risasi, anaitumia vibaya.
Ndio.
Yeah, lakini hao yale matatizo ambayo Wakenya wanapitia ni yale yale matatizo ambayo maafisa wa polisi wanapitia. Hata yao ni worse kwa sababu wamepitia kwa changamoto nyingi mpaka wengi wako na psychological problems. Wakati tunamuona askari amebeba bunduki, mimi naambia watu, naambia askari nipige risasi, piga, atakupiga risasi. Maana hao jamaa wengi nut, wengi iko loose. Mtu amepeleka kwenda kufanya operation, amekaa kule, ametoka kule TRT, amepelekwa Mandera, ameenda Wajir, ameenda Lamu, na naona mwenzake ambao alitoka college amekaa tu Shauri Moyo hapa Nairobi. Ama ako tu kwa traffic, na huyo ndiye anahangaishwa. Inafika mahali wana develop psychological problems, anaona kwamba labda dunia serikali haimpendi, wakubwa wake hawampendi. Huyo mtu anatafuta njia ya kuvent, na akipata opportunity unaona anaua mtu. Kama askari wote ambao walikuwa kwenye hiyo maandamano wangeua watu, kungekuwa na massacre.
Ndio.
Leo unaona tu ni wachache ambao wala wako trigger happy ndio wanapiga watu nini?
Risasi.
Wanapiga risasi. But for me ni symptoms ya mambo yote, masuala yote ambayo iko ndani ya polisi.
Ndio.
Kikosi cha polisi kinaendeshwa namna gani? Mimi najua huyu IG watu wanasema ni mbaya mbaya mbaya, but huyu jamaa kama anapewa opportunity vizuri, Kanja akipewa opportunity vizuri, anapewa nafasi ya kufanya kazi, anaweza kuwa na very professional service. Lakini wale maofisa ambao wanatumwa kwa barabara saa hii, utapata wengine ni walevi, wengine hawajawahi kuwa promoted, mwingine labda ako na maloan, watoto wake wako nyumbani.
Ndio.
Wakati watoto utasema kwamba kwa mfano masuala ya elimu ni mabaya, hawa maofisa wa polisi pia wako na watoto ambao wanaenda kwa CBC. But they know the challenges. So mbona umuue mtu ambaye anakuja kuongea kwa niaba yako? Unamuua kwa sababu akili yako sio nzuri. I'm not giving excuses. I'm making excuses for that behavior.
Yeah.
It's inexcusable. Lakini mbona serikali inatuma maofisa ambao wako na changamoto za akili kwenye barabara kwenda kudeal na watoto vijana wetu wadogo ambao ile maneno wana express hata ofisa mwenyewe labda hali yake elimu haiwezi kufikia hapo?
Wajua nimekuuliza swali hilo kutokana na kwamba na ndio tumeweza kuliona hili
Why?
Ndio.
kwamba kuna wito ambao unatolewa pafanyike mageuzi ya kumaanisha reforms zile katika idara ya polisi, na gumzo hili la reforms alijaanza leo.
Mageuzi, reforms. Ndio.
Miaka kama sijakosea 2003 kulianzishwa mchakato ule, hata jina lenyewe likabadilishwa kutoka kwa Force to Service.
Ndio.
Yes.
Wakati tunaona watu kama waziri wa usalama akizungumza alivyozungumza na anavyoendelea kuzungumza, tumemwona jana akiwahongera maafisa wa polisi kwa kufanya kazi nzuri.
Ndio.
Unadhani kwamba kuna tatizo la mfumo wetu na idara nzima ya polisi kiasi cha kuhitaji mageuzi, ama unashikilia kwamba ni baadhi tu ya watu wachache katika idara hii ya polisi?
Tatizo ni kubwa. Kwanza vile nimesema katiba inalinda kikosi cha polisi vizuri kabisa. In fact, waziri akitaka maafisa wa usalama wafanye jambo lolote operational, lazima aweke in writing, lazima aandike. Lakini wale wakubwa wa polisi wanasisitiza kwamba hilo lifanyike, ama watu wako tayari kutumika kama chombo. Maana kama idara ya polisi inataka kuwa a professional service, wako na cushion ya katiba ya kwamba utaambia hata president mwenyewe atatoa tu amri kwa IG kwamba enda fanya hiki kitu kama ni operation na afanye bila kuandika, lakini wana insist kwamba ifanyike namna hiyo. Jambo la pili, wakati uko na waziri wa usalama kama yule ambaye tuko naye saa hizi, na mimi sisemi hivyo ati kwa sababu ya chuki ama ya nini, tungependa mtu aniambie Murkomen ni waziri wa usalama kwa sababu gani?
Ndio.
Just one reason. Qualification ni gani ambayo ako nayo inamfanya kuwe waziri wa usalama? Ni kitu gani yeye amefanya katika maisha yake ambayo inamqualify yeye akuwe ni mtu ambaye anaongea masuala ya usalama katika taifa la Kenya?
Ndio.
Ni nini? Haipo. Ndiposa naona yeye kama waziri unasifu polisi kwa kuwaua watu, kuwaua Wakenya. Wakenya ambao umeswear kuwalinda na kuwa protect na kuwa defend.
Kuwalinda.
Maisha yao yamepotea kwa mikono ya maofisa wako.
Ndio.
Alafu umesema wanafanya kazi nzuri.
Nawapongeza.
Unaangalia hao watu ambao wamekufa kama statistics.
Ndio.
Lakini kuna mtu nyumbani, mtoto wake hajafika nyumbani kabisa, na amemwona kule kwa barabara anaburutwa hivi. Vile unaona alipurutwa kabisa. Na anaona mtoto wake anafurutwa na watu ambao yeye analipa mshahara kupitia ushuru wake.
Ndio.
Wewe unafikiri ile hasira ambayo inaleta kwa Kenya itakuwa na kipimo kweli? So sekta ya security yote is just a confused sector. Maana ukienda kama nchi za ng'ambo, kutakuwa na maandamano ambayo hata watu wanakuja kwa maandamano kama wamebeba bunduki. Kabisa ukienda kule Amerika, jamaa wanaandamana wamebeba bunduki. Ushaona mtu anapigwa risasi? Hiyo mpaka sasa unaona serikali imefika mahali polisi Wanatembea na watu ambao wamebeba mipini, na wakati watu wanapiga watu ni polisi wanaangalia. Ama inafika wakati baada ya maandamano usiku watu wanakuja wanachoma manyumba za watu za biashara usiku, wakati watu wameenda kulala, na polisi wako pale wanalinda hawa watu.
Wameenda kulala.
Unajua you are creating a very wa saizi Kenya tumepeleka maafisa wetu kule Haiti. Haiti ilianza hivi hivi, very soon utapata those gangs wataanza kuchallenge hao mapolisi wenyewe, maana wameona wanafanya kazi pamoja. So, kumbe hao jamaa they are just fellow human beings, tunaweza kudeal na wao hivyo. Mambo itakuwa mabaya sana.
Gavana, vile labda umepagusia point ya maana ya kwamba imefika wakati tunaona kwamba polisi wana collude na wale ambao tutaweka kwa mabano goons pale, jambo ambalo lilionekana kwa wazi katika maadhimisho ya maandamano ya tarehe 25. Lakini kufikia sasa Wakenya wengi watauliza pale idara ya polisi imefika, is it an independent body ama kuna vile executive imeingilia ndani na sasa imekuwa ni masuala ya kisiasa? Maanake vile vile kuna baadhi ya majina ambayo yalipointiwa ya kwamba jamani walikuwa na collude na wale goons, na ikaonekana kwamba kuna baadhi ya maafisa ni kama walikuwa wanawalinda. Swali ambalo tunaliweka wazi ni je, kufikia sasa idara ya polisi iko independent ama ni vigaragosi tu wa serikali?
Haiko independent. Ustaarabu katika serikali haupo tena, kwa sababu hivi vyombo vya dola viko tayari kufanya jambo lolote ambalo wanafanyiwa wanaambiwa na executive.
Ndio.
Anybody kwa executive ama mtu yoyote ambaye ako na uhusiano wa karibu na executive, hata ambaye hana cheo maalum kati ya executive, anaweza kupeana amri kwa polisi na watafanya jambo. Nenda mkafanya hivi, nenda mkafanya hivi. Sasa mimi najua maafisa wa polisi wanafuatafuata watu usiku na masubaru na nini na nini, kwa sababu mtu ametumwa tu fuata mtu fulani, naye anafuata tu, haangalii sheria inasema nini. Lakini kama wanasema kwamba hili jambo ambalo tunafanya linalindwa na sheria, ndiposa wakati nani waziri aliambia maafisa wa usalama kwamba mtu akija kwa polisi apigwe risasi, kuna maofisa wa usalama ma OCPDs ambao walijitokeza kusema kwamba hiyo haiwezekani, Hiyo ni kinyume cha sheria.
Walipinga. Ndio.
Tunajaribu kuleta mambo ya community policing, kufanya kazi pamoja na jamii. Hatuwezi fanya hivyo kama mtu anakuja kwa polisi hata ujue amefanya na nani kumpiga, kumfanya nini, kumpiga risasi.
Ndio.
Hiyo excitement, unajua kuwa waziri wa afya nataka wa security, nataka a bit of soberness. Usiwe mtu ambaye anatumia tu emotional my emotions, don't be too emotional. Unaweka hasira na hii dhana kwamba wakati umechaguliwa wewe ni rais ama wewe ni waziri, unaona kwamba serikali ni kama ni yako ya binafsi. Wewe ni caretaker, you are a trustee. Kwa niaba ya watu wengine, sio yako. Don't take it so personal kwamba watu wanataka kuharibu serikali yetu ama wanataka kuharibu serikali yangu. Hii serikali ni yetu sote kama Kenya.
Kama taifa.
Ikiharibika na tuharibikie sisi wote.
Ndio.
So usiweke hasira inakuwa kama ni personal, unasema nitafanya hivi, nitafanya kile. Hapana. Wale wote ambao walikuwa wanasema nitafanya hiki, nitafanya kile, nitafanya kile, at the end of the day wanafanywa kila kitu. Mwenye aliinvent watu kunyongwa, unajua pia alinyongwa Kabisa alinyongwa kwa sababu haya mambo hufanyika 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 hivyo hivyo.
Baadaye.
Na wakati mwingine ukikuwa mtu ambaye uko na power, power ikiingia kwa kichwa chako inafika mahali hata mambo tu basic things, mambo tu ya kawaida ya common sense huwa na ya complicate tu bure. Kama serikali kujua, anajua kutakuwa na sabasaba, serikali inajipanga tu vizuri. Yeah, inajipanga tu vizuri. Mara nyingi watu unaona asubuhi watu tu wako tu sober, wanafanya mambo yao pole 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 pole, inafika tu mahali askari ndio wao kwanza kutupa tear gas. Unnecessarily tear gas imetupwa, vita imeanza. Aya, serikali imeambia watu kwamba mkuje mharibu mali ya watu na hakuna mtu atashikwa. Jamaa anakuja anza kuharibu nini? Kuharibu mali ya watu. Honestly, hapo tu serikali kwanza imekosa mwelekeo na imeshindwa kufanya ile kazi ambayo inatakana kufanya. And we get scared. Maana we kama ni mtu ambaye unasimamia usalama, alafu naona mambo kama yanafanyika, we mwenyewe how safe are you? Ile siku labda hiyo madaraka huna, how safe are you? Ama huwezi kufikiria kwamba kesho utakuwa na hiyo madaraka, utaishi aje? Na wale wa Kenya ambao hawana polisi kwa mfano, nao wanaishi wanaishi aje?
Wanalindwa na nani?
Mheshimiwa Natembeya, wajua tunazungumzia makundi tofauti ambayo wote ni Wakenya. Tunapozungumzia goons ama wahuni, hawa ni Wakenya. Tunapozungumzia polisi tunazungumzia Wakenya. Tunapozungumzia waandamanaji bado ni Wakenya. Mimi nawe vile vile ni Wakenya. Inanipeleka katika swali la hatuko katika hatari ya kushambuliwa na mtu kutoka nje ya nchi. Inamaanisha kwamba changamoto tulizonazo sasa, migogoro tulionayo sasa ni kati yetu sisi wenyewe kama raia wa taifa hili. Unadhani suluhisho kwa hali hii ya sasa ni gani, wakati kuna machafuko haya, maandamano haya, maafisa wa polisi wanaotumia bunduki visivyo? Na wakati unalijibu hilo, hivi unadhani kwamba mazungumzo yanayopendekezwa sasa kutoka pande mbalimbali Ni mojawapo wa suluhisho?
No, kila mtu tu awajibike. Serikali ijue kwamba haina majibu kwa kila kitu, na ikifika mahali wananchi wako na maswala wanataka kuuliza serikali, wapewe fursa ya kuuliza serikali. Na pia wananchi wafanye hivyo kwa njia ya amani. Tusikuwe na wananchi pia ambao wanatumiwa kuja kuingiza fujo kwenye maandamano. Kwa mfano ile maandamano ya Gen Z ya 2024, wale vijana walitoka walikuwa wamevaa hata nguo, sare zilikuwa zinafanana.
Ndio.
Walikuwa wanabeba maji na mtu ako na labda ameweka ile bandana ile bendera ya Kenya, ako na simu yake. Walikuwa wanatembea tu wanauliza maswali, alafu wanarudi. Ikafika mahali kuna tena vijana tu wakaingilia pale ndani wakaanza kuleta nini? Wakaanza kuleta fujo. Nani huyu ambaye alipanga kwamba vijana pia waende waingilie haya maandamano? Huyo mtu ndiye adui wa kwanza wa taifa la Kenya. Jambo la pili, yale mambo yalifanyika mwaka huu 25th of June, ambapo mimi mwenyewe niliona na macho yangu kwamba kuna maafisa wa polisi wamesimama pamoja na vijana ambao wamebeba marungu. Nilikuwa Nairobi hii, mimi niliona haya maneno. Na hao watu ambao wamebeba marungu ndio wanavunja maduka ya watu, ndio wanapiga watu. Wanaenda kwa waandamanaji na wanapiga, hata kuna wengine walivumaniwa wakapigwa vibaya sana. Nani anapanga hivyo? Maana lazima mtu akae chini aseme hawa vijana wataenda kufanya hivi. Jambo la tatu, wale ambao wanakuja kuvunja maduka za watu usiku na kupora, ni mtu amewapatia kazi na amesema mimi sitawalipa, mwende mkajilipe. Na wakati mnajilipa mimi sitawauliza. So naenda kwa duka ya mtu Mkenya ambaye amefanya kazi, amejinyima, ametoa jasho kabisa, amejenga supermarket ama duka lake, kama kuna duka la nguo, anauza nguo pia, yeye ni hustler kabisa.
Unapora.
Na amesema leo kuna maandamano, sitaenda kazini, amekaa nyumbani, kuja the following day duka lake limeporwa, hakuna kitu. Aya, jambo la nne ni kwamba wewe ofisa wa usalama ambao umepewa kazi, unajikumbusha kwamba niliandikwa kazi kufanya nini? Kazi yangu ni kufanya nini? Ni kwenda kuua watu ama kulinda mali na maisha? So kila mtu akiwajibika, sisi wote tuwajibike, hakutakuwa na shida.
Ndio.
Serikali itaambiwa, na serikali ikiambiwa lazima isikize. Maana serikali pia ikiambiwa ukirudia rudia rudia rudia, nafika kama sema hii serikali haifanye nini, hata haisikii. Tufanye nini ambayo itafanya serikali ifanye nini, isikie? Unapata majumba. Mimi have got no problem kama jumba la serikali kwa mfano mtu analitupia mawe kwa sababu serikali haisikii. Maana wewe ukipiga nyumba za serikali, wewe mwenyewe ndio mlipa ushuru, wewe ndio ulijenga ile nyumba, si ndio?
Ndio.
Lakini kama biashara ya mtu mwenzako anaenda kuharibu kwa sababu gani? So serikali ikisikiza na ianze kuaddress issue, maana some of these issues ni long term, lakini wananchi waanze kuona kwamba yenyewe mabadiliko yameanza kuonekana. Hii kiburi ya maafisa wa serikali imeanza kupunguka, na wananchi unaona hali ya uchumi inaanza kuimprove. Kama ni bei ya mazao ya mashamba pia inaanza kuonekana na improve. What Kenya are just reasonable people. Tukisema kwamba mfumo wa elimu haufanyi kazi, sisi ndio tunaona haifanyi kazi. Watoto waenda shule wanacheza tu kuanzia asubuhi mpaka jioni, hadi ni CBC. Kuna wengine wanasema tunaenda kufanya swimming na kuna swimming pool. Kwa hiyo mnaenda kuanja, una assume kwamba uko swimming pool. Eh? Hata watoto wanafunza.
Kwa hivyo ni mambo ambayo taifa kwa jumla linaona ya kwamba mambo hayaendi.
Tunaona, lakini tukiwaambia hii kitu sio mzuri, unaona kana Nairobi unasema hiyo ndio mfumo. Wachana wale ambao ni insiders wanawaambia kitu ambayo wanataka kuharibu serikali, na mwananchi mwenyewe anafanya nini? Anaona. Can we just be responsive
Yeah.
Eti unasema watoto wanaambiwa katika
as government?
Waogelee.
mchanga waogelee katika mchanga.
Yeah, hakuna swimming pool. Kwa wanasema unaambiwa assume what is a swimming pool.
Waassume ya kwamba labda gavana, katika hilo hilo swali tunapofunga hapo, nitaliweka katika njia hii. Tukiangalia kufikia sasa, wengi hawaelewi mwelekeo wa serikali. Maanake kuna wale ambao watasema kwamba serikali haisikizi, na tunaona kwamba kuna vigogo na vinara ambao wako humo ndani ambao wanatoa kauli tofauti. Nitakupatia kwa mfano, katika serikali hiyo ya Kenya Kwanza, baada ya muungano wao wa broad based government, tuliona kwamba Raila Amolo Odinga aliyekufikia sasa hajaweka wazi kama yuko ndani, yuko mguu mmoja, yuko nje, lakini tutasema tu kama yuko ndani. Yeye anakashifu masuala yote yanayofanyika ndani ya serikali, lakini upande wa pili tunaona the likes of CS Murkomen katika nyadhifa tofauti wanapongeza yanayofanyika ndani ya serikali. Kufikia sasa muonekano wa serikali ya Kenya Kwanza na kwa jumla ni kwa kitaifa ina paint picha aina gani?
Na kufungamanisha tu na swali lake, hata ndani ya ODM kwa mfano, tunaona kuna sauti ambazo zinakinzana.
Ndio.
Kuna baadhi ambao wanasema kwamba ni wakati wetu wa kula, tumeteseka vya kutosha.
Ndio.
Kuna baadhi yao ambao wanasema kwamba sisi tuko katika upinzani na msituondoe katika upinzani. Alivyouliza hivi,
Taswira ipo ipi?
iko vipi?
Serikali iko vipi jamani?
No, broad-based government sio broad-based government, ni broad-based confusion.
Maana ukiangalia tu vile katiba inasema, na mimi napenda kuona katiba sana, ni kwamba kuna serikali na kuna upinzani. Sasa hizi wanasema kuna majority, kuna minority.
Ndio.
Minority kaa nje ya serikali, majority kwa ndani ya serikali. Wakati minority mnaingia ndani ya serikali, ile mnakuwa nayo inakuwa ni mongrel. Kitu ambayo haijulikani katika sheria, angalia hakuna, it's not there. So wale watu ambao wanatakana kuwa wanakosoa serikali, wanatakana wakae nje ya serikali. Mimi niko nje ya serikali. Mimi wananifinya tu na kuninyanyasa, kunikimbiza kimbiza, lakini mimi niko nje ya serikali.
Umetamka kwamba wewe uko nje ya serikali.
Kabisa. Mimi sisi tulikuwa kwa Azimio na Raila na hatukupata kiti ile ya urais.
Ndio.
Kwa hivyo sisi tuko nje ya serikali, kazi yetu ni kukosoa serikali. Lakini hawa jamaa ukiwakosoa wanakasirika, maana wanaamini kwamba kila mtu lazima akuwe ndani ya serikali.
Ya serikali.
So nani anaongea kwa niaba ya wananchi? Ndio unaona Raila anakuwa confused kwa sababu ako ndani, alitoka kwa upinzani akaenda ndani ya serikali. Lakini pia hataki kuongea kama serikali. Anataka kuongea kama upinzani, which is not possible.
Yeah.
Kwa sababu wakati mambo yako mazuri wewe uko ndani ya serikali unasema serikali imefanya hivyo. Wakati serikali inaingiliwa pia nao unajua ambao anaingilia serikali. So choose which side are you?
Ndio.
Na ndio na ODM yenyewe pia imekuwa confused. Kuna wale ambao kama kina Sifuna ni kama wako ndani ya serikali. Kuna wengine kama kina Mbadi, kama kina Junet. They are just parroting. Wako ndani ya serikali. Na wewe kwa serikali ni kwaya. Unataka kuona kwaya master wa serikali sasa anafurahia ni mtu anaitwa Junet. Akili aliwacha sijui wapi kwa barabara mahali akaingia kwa serikali, kazi yake ni kuimba tu, just sing. Mimi naonanga Junet now niona Junet anataka tu kucheka.
Ndio.
You know?
Si yule Junet ambaye alikuwa anamtambua awali.
No, I just love. Kumbe watu wakiingia kwa serikali, I don't know what happens. Junet hawezi kutetea mwananchi hata kama amefanywa nini. Serikali umesikia ikicondemn mambo ya killings? Hawezi.
Ndio.
Lakini walichaguliwa kwa upinzani maana tu kushinda. But somehow kwa sababu wamekuwa accommodated ndani ya serikali, they are more loyal than wale ambao walichaguliwa Kenya Kwanza.
Ndio.
Ili waendelee kwa, unajua wako kwa mafuta sasa.
Lakini Junet mwenyewe alisema mdomo ni wake na mtamwambia jinsi ya kutumia mdomo.
Kwa hivyo
No, but sheria nasemaje? Sheria nasemaje?
Yeah.
So yeye alichaguliwa kwa chama cha upinzani, ako ndani ya serikali, is shouting more than anybody else. Na ndipo unaona Wakenya wanaumia kwa sababu nani huyu anatakana kuongea kwa niaba ya serikali ya upinzani? Juzi Mheshimiwa Raila alitoa mambo ya conclave kwamba kukuwe na kile kikao watu wakae chini waongee.
Waongee.
Watu wangapi walimchukua seriously?
Wachache.
Kama angekuwa tu vile alikuwa yule Raila yule wa ODM yule wa upinzani na ametoa idea kama hiyo, saizi ingekuwa imeanza kuwa implemented. Lakini saizi watu wanasema hapana. Yaani the level of trust imefanya nini? Imerudi chini. So kama Raila hawezi kuongea jambo kama watu walisikie kwa uzito, nani atakuja kuongea?
Kuongea baadaye.
Na hii serikali naamini kwamba vile nimesema kwamba kila mtu lazima akuwe ndani ya serikali. Usipokuwa ndani ya serikali utafinywa mpaka uingie ndani ya serikali. Yeah? Yaani na ukiingia kule unapewa sauti ya kuimba. Kama yako ni bass, stick to bass. Kama yako ni soprano. So kazi yako ni kuimba. Kama kuna kitu kimefanyika,
Kwa hivyo unasema wale ambao wako ndani ya serikali sasa hii ni wimbo na yes men ambao wamejaa.
wangapi nani kwa serikali anaweza kuongea kwamba CBC haifanyi kazi? Leo tunaongea wangapi?
Wanakubaliana nawe.
Nani wangapi?
Labda vile gavana ametaja ya kwamba nimependa ile kauli ambayo ameweka. Amesema kwamba ukiwa ndani ya serikali uko mafutani na kwamba utapongezwa, lakini pindi ambapo unakosoa serikali unajipata unapelekwa mbio sawia na maneno yake. Je, hii inahusiana na yale ambayo yanakukabili kesi nzima ya EACC?
Mbio kabisa kabisa, ni kwa sababu how dare you una correct serikali kama nani? Because mimi niliambiwa jambo kubwa ni kwamba Natembeya na lecture president in public. Mimi huwa naambia rais ukweli, and that's why watu wote ile maneno mimi husema they don't respond to them. Na wakire kama nilisema mbona mnalipisha mambo ya vitambulisho? Rais hata hakuwa anajua kwamba watoto wanalipa vitambulisho. Bila sikia na wakaenda wakatoa hiyo mambo kulipisha vitambulisho. Nikaongea mambo ya kupatia vitambulisho wageni.
Ndio.
Nimewaeleza hawasikii. Si ndio? Mimi najua what is going to happen. Nimemwambia wacha kupeana wageni vitambulisho sababu ya kura. Itafika mahali hata Mkenya tu kupata tu visa ya kwenda Amerika itakuwa shida sana. Maana tofauti ya Somalia itakuweko. Ukisema hivyo wanasema kwamba Natembeya hataki wa Somalia wapate nini? Wapate vitambulisho.
Vitambulisho.
Hadi nimesema wa Somali wa Kenya ambao pia wanapitia changamoto kubwa sana kupata vitambulisho, tafuta njia mwafaka wapate vitambulisho kwa haraka kama Wakenya wengine, bila kwamba kufungua mipaka watu wengine wapewe vitambulisho. Ikasemekana kwamba nimefanya makosa makubwa sana. Sasa unafanya nini? Unakimbizwa mbio mbio. Na mimi niko nje ya serikali. Kazi yangu ni kukosoa serikali.
Ndio.
Ni kama kule Trans Nzoia mimi niko ndani ya serikali, maana mimi ni gavana, lakini kuna wale ambao wananikosoa mimi. Mimi nimewafanya nini? Na wasikiza, maana hiyo ndio jukumu lako. Lakini kuna watu kule State House, wengine hata hawajachaguliwa na mtu. Lakini hao jamaa akiambia mawaziri waimbe na kudance, they will dance my friend.
Ndio.
What a dance.
Ku please serikali.
Please, maana anajua usipo dance Mambo yatakuharibikia.
Lakini kwa wale wa Trans Nzoia kufikia sasa na Wakenya kwa jumla, maanake kufikia sasa jina la George Natembeya, Gavana George Natembeya, limekuwa ni jina ambalo Kenya nzima limelitambua. Lakini tukigusia kuhusu hilo swala lote la EACC, labda ni wasia gani ambao unaweza ukawapatia Wakenya wanaotilia shaka uadilifu wako baada ya haya yote ambao nasema ya kwamba yamechachia kwa kimasuala yote ya kisiasa?
Unajua wanasema tusidiscuss mambo ya ambayo iko kotini. Ningesema mengi sana.
Ndio.
Ningesema mengi sana. Lakini najua ni siasa.
Ni siasa.
Yeah, na mimi nilikuwa naambia watu wangu haya maneno ambayo yanayasema, wao jamaa watanikujia. I knew watanikujia. Na wenyewe wakanikujia. Na unajua wakati wanakujia wanakuharass. Wanakunyima hata uwezi tafuta wakili yako au kunataki, wanasema kuna amri kutoka juu kwamba huyu wakili asikuje. Wakifika kotini wakiambia mbona mlinyima gavana fursa ya kuita wakili? Sema hapana, tulimpatia nafasi. Mbona mkikuwa peke yenu kule mnavunja sheria? Mbona sasa ndio kotini useme ndio tulimnyima fursa ya kuwa na wakili wake kwa sababu amri ilitoka juu?
Ndio.
Mbona usemi hivyo kotini? Kotini umenyenyekea unasema tulimfanyia, lakini kule nje, huko nje unafanya vituko.
Mchezo wa paka na panya.
Si ndio? Sisi wa Kenya tuheshimu tu sheria. And usikiingia kwa siasa na unaamua kuongea vile mimi naongea, by the way, kuwa tayari tu kwa lolote kufanyikia. Hii mambo ya EACC, mambo ya DCI, mambo ya polisi, kwenda kwa seneti, kwenda kwa NCIC, kwenda wapi, haya ni maneno mimi niko tayari kuyapitia kwa minajili ya Mkenya.
Aha, lakini
Maana mimi nimefanya kazi na Wakenya. Unajua ikikuwa DO, ukuwe DC, ukuwe county commissioner, unajua ile kazi ambayo nafanya na wananchi. Mimi niko na first hand experience ya maisha ambayo Wakenya wanapatia. Sio Waluhya peke yake. Maana nimefanya kazi, this is the first time nafanya kazi kwa Waluhya, maana nimechaguliwa na kule nyumbani kule. Lakini otherwise mimi my entire working life over 26 years nimefanya na Wakenya wengine. Najua matatizo ya Kenya ni yapi. Nikiongea hivi najua ni nini. Murkomen anaweza kuambia askari kwamba walifanya kazi mzuri, si ndio? Lakini mimi kama governor ambaye niko mashinani, ninaona kijana ambaye alikuwa amekuwa watchman Nairobi na amepigwa risasi akikuwa kazini, sio kwa maandamano, anakuja kule nyumbani, mimi ndio namzika. It's not a statistic. Namjua, najua mzazi wake, najua mke wake, najua watoto wake. Lakini yeye anasema mtu mmoja aliuawa. Yeye anaona statistic. Ndio anaona anaongea without any emotion. Lakini akienda aone yule kijana alipigwa risasi namna gani, imepigwa kwa kichwa, risasi karibu 5, mtu amekufa, ataanza kuona ai, kumbe kuna matatizo hapa imefanya nini? Imefanyika. So mimi nikiona mambo kama haya, naamini kwamba nikinyamaza, kwa sababu mimi ni gavana, naweza kaa nipate mshahara wangu, nipate whatever I want, si ndio? Na hakuna serikali itanisumbua, naweza kuchoose hiyo ninyamaze. Na sitaulizwa, maana kuna watu wananiambia mbona gavana huongei siku hizi? Mimi nitanyamaza tu nipate mshahara wangu na mambo yatakuwa sawa sawa.
Ndio.
But is it the right thing to do?
No.
Labda kabla, kwa sababu najua tuna mambo ya siasa za eneo la magharibi ama jamii ya Luhya, kabla tuzungumzie hilo, labda swali moja tu Mandio kuhusiana na swala hili la EACC. Ni ukweli vile vile kwamba baadhi ya magavana wamejipata taabani, na baadhi yao ama waliokuwa magavana sasa hivi wana kesi mahakamani, wengine hata wameweza kuhukumiwa kutokana na masuala ya ufisadi. Na vile vile kuna ripoti ambazo zinatolewa na mdhibiti wa bajeti, yule anayesimamia hesabu ya serikali, kuhusiana na ubadhirifu wa fedha katika kaunti kupitia kwa njia mbalimbali na jinsi ambavyo pesa zinafuja katika kaunti. Kwa hivyo unadhani kwamba ni kwa jinsi gani tunaweza tukasawazisha swala hili? Kwa sababu wakati wote ule ukimgusa Natembeya anasema ni kisiasa. Ukimgusa gavana wa kaunti Y anatafuta wananchi wake, anasema mnaona bwana wananitafuta kwa sababu ya witch hunt ile.
Anakuambia, political witch hunt, yeah.
Sasa ni vipi, kwa sababu kama taifa lazima tukubali kwamba ufisadi ni tatizo ambalo tunalo katika ngazi zote za serikali, lakini wakati ule ule kuna jinsi ambavyo swala hilo linageuzwa na linatumika kama chombo cha kisiasa. How do you create a balance?
So mbona, okay, ile umesema ni ukweli, ufisadi upo. Kwa national government, kwa county government kuna ufisadi. Lakini mbona tu wale ambao wanakosoa serikali ndio wanakimbizwa? Unataka kuniambia kwamba watu wote ambao wana support serikali hawa si wafisadi? Na mimi nilionyeshwa wakati nilikuwa pale, unajua hata yangu hakuna kesi hapo, maana jamaa anacheka tu, sema gavana hapa hii ni siasa. Wenyewe wananiambia hii ni siasa, ni orders from above. Wenyewe wanasema. Alafu jamaa anatoa simu yake ananionyesha cases ambazo EACC imeinvestigate na imetuma kwa DPP, wanamengojea ile approval jamaa peleke kotini. Wenzangu naona tu wengine tuko nao kule kwa COG. Ziko nyingi, utaona pako watafanya nini, utashangaa. Ufisadi bana huko, lakini watu waseme kwamba ufisadi uko counties peke yake. National government ndio headquarter ya ufisadi. Kwa sababu gani? Zile fedha ambazo zinaenda kwa counties ni only 15% of the national budget. 15% peke yake. 85% inabaki kwa national government.
Hii 85% inafanya kazi gani? Yeah, lazima tujiulize hivyo, inafanya kazi gani? Kwa mfano, masuala kama ya afya yamegatuliwa 100%.
Ndio.
But kuna 110 billion kwa budget ya saizi ambayo kwa Wizara ya Afya kwenda kufanya kazi gani? Na ile control of budget, wakati anasema kwamba ufisadi unakuwa budgeted for is true. Maana yeye alianza na ofisi yake akasema kwamba kwa ofisi yake job group hiyo ofisi yake ni moja, ni yake.
Yeah.
Lakini ile budget ambayo imetolewa ni ya maofisa wangapi?
Watatu.
Watatu wa hiyo job group. Au wengine wawili ni kina nani? Na at the end of the financial year hizo fedha zipo. Zilikuwa budget zimetumika na yeye ndiye amelipwa mshahara peke yake, au wengine kina nani ambao fedha zimetumika na wapo.
Kwa hivyo ufisadi na ufujaji wa hela both in the national and the county level.
Iko.
Kwa hivyo swali ambalo
Na ni janga ambalo lazima tupigane nalo kwa sababu ufisadi ndio umegandamiza taifa la Kenya.
yeah. Kwa hivyo pesa ipo katika county, sema tu ni ufisadi na uporaji.
Iko ukora, iko mingi.
Kwa hivyo hiyo 4 4 5 billion inatosha, hamna haja na hiyo 460 billion ambayo mlikuwa mnaililia.
Tunahitaji even more, tunahitaji even more.
Ndio.
Alafu kukuwe na accountability, proper accountability. Tuache maneno hii ya kutumia hii sisi kupiga siasa. Waangalie tu watu wanafanya kazi namna gani.
Ndio.
It's just as simple as that. Mimi kuja kule Trans Nzoia utaangalia ile kazi ambayo nimefanya, inaonekana tu.
Yeah.
Na utasema hii kitu ni fedha fulani, fedha fulani, kiasi ya fedha fulani, utaona tu ile miradi ambayo tumefanya.
Wajoma, ndio tungekuwa na muda tungezungumza zaidi, kwa sababu katika mazungumzo haya yote kuna bunge la kaunti ambalo lina wajibu wake
Yeah.
County Assembly, yeah.
oversight, kuna National Assembly, kuna Senate na kadhalika, lakini kwa sababu ya muda labda tuteremke kidogo tuzungumzie siasa za Uluhyani.
Sababu ya muda tu.
Na naona maswali chungu nzima yanaendelea kuingia hapa kuhusiana na hiki cha Tawe movement. Hivi what is this Tawe thing? Tueleze kidogo kuhusiana ni kitu gani ambacho unashinikiza hapa.
Unajua, mimi wakati nilikuwa kwa administration nikakuwa paka regional commissioner, nilifanya sehemu mbalimbali za taifa la Kenya isipokuwa kule Uluyani. Vile mambo yako tu kwamba huwezi fanya kazi nyumbani, so wale ambao wa Western wanafanya sehemu zingine, wale wa sehemu zingine wanafanya Western and so forth. Lakini nikafika mahali wakati nilikuwa nazunguka zunguka naona hata hii ugatuzi sehemu zingine umefanya kazi vizuri sana, kule huku kwetu ni kama mambo yako chini sana, hasa Trans Nzoia ilikuwa iko chini sana. So nikasema niende nyumbani kule tukaenda tukafanye kazi. Na vile nimekuambia fedha nyingi bado ziko kwa national government. Unapata zile jamii ambazo ziko na viongozi ambao kwa national government na wako na nguvu, wanapata pia wanapata maendeleo. It's the reality of our time, sio nzuri lakini inafanyika hivyo. So mimi nikaangalia nikasema basi huku kwetu huku nani wale wenye kule kwenye hiyo meza? Kuna jamaa wawili kule anaitwa Wetangula, mwingine anaitwa Mudavadi. Ukiweka miaka yao pamoja ile wamekuwa kwa siasa katika hiyo hali ni kama karibu miaka 70. So nikajiuliza ni mambo gani haya ambayo jamaa wamefanyia hii jamii? Maana lazima waanzie nyumbani ndio angalie kwingine. Charity begins at home. Nini wametufanyia? Ndio tukasema hapana. Sisi hatuwezi kuendelea na mambo vile yanaendelea hivi, maana hali ya umaskini iko juu. Zile kazi mbaya mbaya ile ya ile ya watchman ya nini waya na nini pishi ni kazi ambayo Mluya anafanya kila mahali. Hata ukienda kule Mombasa, kule Kilifi, ukitafuta tu mpishi mara nyingi utapata ni Mluya tu. Ametoka kule Kakamega ama ametoka kule Busia, Bungoma, ndio wanafanya kazi huko ile waya na nini.
Ndio.
So tukasema tawe ni challenge ya status quo, kwamba mambo yalivyo hivi sasa hatuyataki, tunayakataa.
Nakataa. Ndio.
Ni challenge the status quo. Na hii sio Uluyani peke yake, katika taifa la Kenya jamii zote zinaumia. Unapata ni watu ambao wachache wako kwenye meza, si ndio? Na wale ukifika kule kwenye meza unajipangia wewe mwenyewe, labda na familia yako, sio na jamii ile community yako, ni wewe tu. So we are saying mambo yanaweza badilika, ile kama kuna viongozi kutoka jamii mbalimbali kwenye kule ile meza, wasijiangalie hao wenyewe, lakini waangalie pia jamii zao zinakaa namna gani. Me I believe tukikuwa na kabila ambazo ziko strong, communities ambazo ziko strong, tutakuwa na taifa ambalo liko strong. So tuna challenge to status quo ya kwamba hizi rasilimali kwa mfano ambazo ziko katika national government kwa taifa ni kwamba ni ushuru wetu ambao tunatoa sisi wote.
Liko thabiti. Ndio.
Mbona ikifika pale kwenye kikapu anaweza kuambiwa kwamba wewe uko kwa upinzani, uko kwa serikali. Mwenye kwa serikali anapewa maendeleo, mwenye kwa serikali apate maendeleo, lakini wakati wa kuchangia hiki kikapu uulize hilo swali. Sisi wote tunafanya nini? Tunachangiwa. Tunaweza kupata tu maendeleo bila kuulizwa mrengo wako wa kisiasa ni upi. Haya ndio mambo ambayo tunaongea katika huu mjadala wote wa hii vuguvugu ya Tawe.
Kwa hivyo ni swala la kuwahusu Mudavadi na Wetangula, kwa sababu wakati nimekuuliza umeanza na pale, umeanza na umekuwa katika serikali miaka fulani.
Ya
Is it about people or is it about issues?
Current leadership. Current leadership.
Ni maswala ama ni uongozi
Unajua maswala yanatekelezwa na individuals, si ndio? Na wa individuals ndio wana influence policy. Wale wamekaa pale kwetu kwenye kule mbele kutoka kule magharibi, tunaamini kwamba hawajafanya kazi nzuri. So tumesema tawe, hatuwataki, imetosha.
Tokeni.
Kwa hivyo maswala ni yapi?
Maswala nimesema ongea maswala yote, mambo ya ile welfare ya community, mambo ya development. Kila kule kuna challenges nyingi sana za umaskini. Nasema umaskini kwa Western peke yake, umaskini kwa kila mahali. Na ukiangalia kwamba wale watu ambao kwenye kule ile meza ipo, lakini wanaongea nini kwenye ile meza? Sisi tuna challenge wetu, wale ambao wamekuwa kule mbele hawajatusawa vizuri. Mimi nataka jamii zingine pia challenge wale wao ambao wamekuwa kwenye meza. Ukiona wamekufanyia vizuri, basi sema watu wetu ni wazuri. Lakini mimi naamini, maana pia mimi nimefanya kazi kule Central. Kuna sehemu ya Central watu wamekuliwa na hizo inaitwa jiggers, funza. Mpaka saa hizi ziko na wamekuwa na rais mara ngapi? Mara tatu. Ukienda kule Rift Valley saa hii kuna sehemu ambazo ziko na umaskini ila hakuna. So wale watu ambao wameenda kukaa pale kwa meza wanasema wanawakilisha jamii, wanawakilisha jamii ama wanajiwakilisha wenyewe?
Kwa hivyo unataka wewe vile vile
So kuna kina Mudavadi na Wetangula wako sehemu zote katika taifa la Kenya. Wako kule Pwani, wako kule North Eastern, wako wale wana maana wanafanana. Wako that same table kwa sababu they are like minded. Want to take this people off the table. Tukuwe na uongozi mpya.
Wajua Mandio, kidogo nasisitiza sana maswali yale kwa gavana kwa sababu si mara ya kwanza katika eneo la magharibi kunaanzishwa vuguvugu kama hili. Kuna wakati Cleophas Malala na Godfrey Osotsi, Caleb Amisi walianzisha vuguvugu fulani japo halikuweza kupaa vile.
Alikufaulu. Ndio.
Swali ambalo baadhi ya Wakenya wanajiuliza, hivi unataka kuwa katika meza hii? Ndio maana nauliza, is it about issues, is it about kwa hivyo nia yako hasa ni upate nafasi katika meza hii ili uwasilishe maswala ya watu wa jamii ya Luhya katika meza hii?
No, mimi hata nimesema kama kuna Mluhya ambaye atakuja na articulate his issues better than me, I'll give way. Wale ambao wako pale wanapeana impression kwamba wako kwenye meza, si ndio? Lakini wako kwenye meza kwa minajili yao wenyewe ya mambo ya kibinafsi. Hatuoni hiyo mambo yakitranslate katika jamii, tukue tuone mabarabara, tuone maji, tuone bursaries, tuone uajiri, haipo.
Yeah.
Lakini wakienda pale wanasema kwamba hao ndio wanawakilisha jamii kwenye hiyo meza. Na mimi nikajiuliza, mbona hawa jamaa hawezi kuinfluence policy? Ni kwa sababu hawakutuma kule na jamii. Hao walikuja kuwa handpicked kwamba wewe kuja utakuwa speaker. Maana Wetangula kuna wajumbe wanne peke yake. Atakuwaje speaker under ordinary circumstances? Ni tokenism. Umepewa kazi ya uspika na umepewa kazi ya kufanya. Usipoifanya utafutwa, na ukifutwa hata jamii haihisi chochote. Mudavadi pia MCA wake nyumbani mtu wa ODM. MP wake ni mtu wa ODM, governor wake ni mtu wa ODM, senator wake ni mtu wa ODM. Alipewa prime cabinet secretary kwa sababu gani? Ni kupeana ile impression kwamba Waluhya kwenye hiyo meza na anajua kwamba hana nguvu yoyote pale. Ndio tumesema sasa hapana, hapana. Ona vile Raila amekuja kwenye hiyo meza, maana kwenye hiyo meza amekuja na kura, hajakuja peke yake.
Ndio.
Leo hii sidhani kama rais anaweza kuamka siku moja na amfute Mbadi kama waziri wa finance bila kuuliza Raila. Hawezi, lazima atauliza kwa sababu the power of the people. Yeye ameenda na ile strength ya jamii yake. So pia sio viongozi ambao kutoka kule Uluyani wakaenda pale kwa meza, akiongea ikuwe ni jamii naongea. Sio yeye anaongea na ile maana mimi naongea hapa, hao jamaa hawezi kuongea, watafutwa leo leo. Mudavadi aongee vile nimeongea hivi sasa hii, itafika saa 8 kama kwa kazini atakuwa ameenda, kwa sababu ako na support gani? Nguzo yake ni gani ile imemshikilia? Tunatafuta nguzo. Na mimi nataka jamii zingine pia zitafute nguzo. Ili ukienda pale unaongea na wanaowaambia hapana, hatukutuma kwenda kufanya hiyo kazi wewe.
Ndio.
Yeah, una hiyo unajifanyia ni yako, yetu ni hii. Ili ukose kuangalia masuala yako peke yako.
Mandio, kabla uje, najua lazima una mambo mengi nawe vile vile. Niruhusu tu nimalizane na gavana kwa swala hili.
Yeah.
Sababu inayofanya na kuuliza maswali mengi kuhusiana na swala hili ni kwamba katiba ya mwaka 2010 ililenga kutibu ugonjwa huu wa meza ama national cake hii ambayo tunaizungumzia, kwamba si lazima uwe katika serikali ili uweze kupata maendeleo, si lazima uende katika ikulu ya rais, utume ujumbe katika ikulu ya rais.
Yeah.
Tumeweza kuliona hilo likihaishwa tena na serikali hii ya Rais William Ruto kwamba kuna ujumbe sijui wa Embu, ujumbe sijui wa Uluhiani na kadhalika kwenda katika ikulu. Wakati unazungumzia meza hii ambayo unadhani kwamba wanaowakilisha jamii hawajaweza kuwakilisha jamii ifaavyo, huoni kwamba unaturejesha katika gumzo ambalo kidogo tunajaribu kulitoroka kupitia katiba ya 2010, na badala yake tunafaa tuwe tunashinikiza rasilimali zaidi zije katika kaunti badala ya sote kung'ang'ania hii 85% ambayo ipo katika kiwango hicho cha kitaifa? Na unapozungumza unavyozungumza, kuna tofauti gani na anayesema serikali ni ya shares?
So nani atasindikiza hilo amesema kushinikiza hiyo, nani atafanya hiyo? Ili hizi rasilimali zikuja kwenye counties. Ni nani huyu ambaye ataenda kusema haya na atasema na nguvu gani?
Si mtu binafsi, kuna taasisi kama bunge, kuna seneti.
Ndio hiyo sasa, huyo mtu ametumwa na nani? Unajua saizi kuna kitu inaitwa state capture.
How many members of parliament unaweza hata kuongea vile mimi naongea namna hii? Maana hao ndio wanatakana kuprovide oversight. Lakini hao jamaa wote unajua wote wamekuwa captured. Kila mtu ako ndani ya executive. So mimi nasema kwamba kwa sasa kuna jamii ambazo masuala ya kitaifa yakijadiliwa hazipo. Kama Mluya ambaye namba 2 kwenye Kenya katika idadi ya watu, tunalia hivi. Elimolo je? Mborana je? Mgiriama je? Haya masuala ambayo mimi naongea watu wanatakana kuinterpret in a more broader way. Ya kwamba kuna meza ambayo kuna state resources ziko pale. Wale watu ambao tumetuma pale ni mafisi. Si ndio? Tumeambia fisi chukua nyama ufanye nini? Ukatuletee. Nyama itafika. Tunataka kuondoa hawa mafisi ambao wanaona kwamba wamepeleka kwenye meza kwenda kukula. Tuweke wale watu ambao wanaona kwamba ile nyama iko pale sio yao. Hao ni messengers. Irudi wapi? Irudi mashinani. Mbona saizi ni County Council of Governors pekee inang'ang'ana kwamba huu mgao wa fedha 15% katiba ni minimum. You can even go to 50. Lakini hata convince to Senate kwamba ongeza hata bilioni 1 kwa mwaka mmoja. Hawataki. Mnagombana mpaka mnapelekana kotini kwa Division of Revenue Bill. Kwa nini? Mbona hawataki fedha sikuje mashinani? So hilo mmesema correct, kama katiba inakubali. Hatutakuwa na mjadala kama fedha zinakuja. Lakini fedha nyingi ziko Nairobi. Hii 85% sasa ukiambia kwamba Turkana out wajana ile nyingine ya county ya 15%. From the 85% ni fedha ngapi zimefika kule Turkana ama zimefika Isiolo ama zimefika Kakamega ama Busia ama zimefika kule Malindi? Ni ngapi? Ni kwa sababu wale ambao wanakaa kwenye ile meza wanaona pesa ni yao, wanagawana hapo. Kama kuna contracts, kuna tenders, wanagawania hapo. Ile hali wanataka hizi fedha zifike wapi? Zifike mashinani. Ya? Unaona sehemu zingine unaenda kuna lami, barabara zimewekwa lami. Sehemu zingine hakuna lami na unapata wajamaa wote wasema kwenye ile meza. Kwa sababu kuna wale ambao wameletwa na jamii yao na wasipopewa, kama Raila atasema naondoka kwa serikali kama sipewi. Si anapewa? Leo hii Mudavadi akasema naondoka kwa serikali msiponipatie. Sasa anaambia enda. Ataambia kwenda. So tunataka apelekwe na watu, akisema anatoka, serikali inajua kwamba imetoka na Waluya wote. Kama serikali inaudhi watu wote, kama ni Wakalenjin kwa mfano, maana iko siku pia watakuwa tu kwa upinzani. Yeah, na watakuwa na mtu ambaye anakaa kwa meza kwa niaba yao. Raila huyu amechaguliwa mara ngapi kama rais wa Kenya ama deputy president? Mbona kwenye hiyo meza? Kwa sababu ya jamii ndimpeleka kwenye hiyo meza. Hiyo ndio tunataka. Na what strong, sio tribalism, strong communities form strong nations. That's just the reality of this life. Na watu ambao wanasema kwamba hakuna ukabila, hakuna hii, you are just living in denial. Can we make hii mambo ya kabila zetu zote zikuje kwa meza kama strength, not as a weakness?
Bwana Gavana, hivi majuzi Rais William Samoei Ruto amekuwa akiwapiga tutasema ni binoculars kuangalia shughuli ambazo mmekuwa mkizifanya pale Western Tour pale, na tumeona kwamba mmekuwa katika muungano, kuna Bwana Matiang'i pale, Bwana Kalonzo Wamalwa, former DP Bwana Gachagua. Lakini kwa yale yote ambayo mnayoyatamka, Bwana Rais William Samoei Ruto anaona ya kwamba ni kama ni muungano ambao hauna ajenda yoyote. Maanake mwisho wa siku anaona ni kama ajenda yenu ni moja tu, kumbandua. Lakini anaona ya kwamba baada ya kumbandua, je, mtajikusanya vipi? Je, mmejipanga vipi? Na labda tukifunga ifikapo mwaka 2027, je, tutaona huu muungano unaendelea katika masuala yoyote ya kuhakikisha kwamba kile ambacho mmekianza mmekifanikisha? Na je, mnaelekea wapi pasipo pale rais anasema kwamba nyinyi ni watu ambao hamna ajenda yoyote?
No, najua sio jukumu ya rais kutuambia kama tuko na agenda. Yeye anajuaje kama tuko na agenda?
Anasema nyinyi ajenda yenu ni one term, ni kumtoa tu.
Na
Na Ruto must go.
Ruto must go tu.
Yeye anafikiria sio agenda kubwa.
Anauliza basi sasa akiondoka alafu
Sasa hiyo ndio agenda. Hakuna agenda kubwa kwa Kenya saizi kama hiyo. Hiyo ndio taarifa ya habari sasa, kama ana habari ndio hiyo sasa. Hiyo ndio ajenda kubwa kweli kweli, maana tunaamini kwamba yeye akitoka matatizo ya Kenya karibu nusu yatakuwa yamesuluhishwa.
Ndio.
Lakini anauliza
Hiyo hiyo tu kwanza.
Nani atasuluhisha?
Anauliza wataondoka vipi? Yeye mwenyewe anauliza, mjamueleza aendeje?
Sasa hiyo ndio shida ingine tena. Najua
Ajui jinsi mtakavyomwondoa, haelewi mnabadilisha. Labda leo mueleze labda.
Atajikuta tu nyumbani.
Maana sheria iko very clear.
Alright.
Rais anaondolewa tu kisheria.
Ndio.
Kwa njia ya katiba. Wakati wa uchaguzi tutaenda kwa kura, watu watapiga kura, tunaamini tutamshinda. Alafu ataenda nyumbani. Kama atakosa kuenda nje ya kumpeleka nyumbani, mliona wakati mzee Moi alitoka, actually aliweka kwa helicopter sio ya jeshi, ikampeleka mpaka nyumbani, wakaondoa ile bendera yake, ile presidential standard akapewa, akaambia, "Your Excellency, final salute," wakamwacha Kabarak, si ndio? Yeye pia kama ataka, alisema anataka apelekwe wapi? Kama ni Sugoi atapepwa tu, atapelekwa na helicopter na apelekwe huko. Hiyo hata hiyo sio shida. Kufika nyumbani sio shida.
Sio shida. Lakini ndio.
Lakini pia ile vitu yeye ambaye amefanya, kama ataka plan yetu is very simple. Everything amefanya tutafanya the other way around.
Ndio.
Tutabadilisha tu.
Maana kila kiongozi akikuja anasema kwamba anabadilisha, mnakuaga na manifesto ya kuvutia. Bottom up ilikuwa ni manifesto ambayo Wakenya wengi waliaminia, lakini kufika sasa Wakenya wengi wanasema wako bottom, wanangoja kufika up.
Lakini badilisha kwa mpango. Unajua sikuja unapata kitu inafanya kazi kama NHIF kwa mfano ilikuwa inafanya kazi, wange improve NHIF.
Ndio.
Wakatoa NHIF, waka replace na kitu kingine inaitwa SHA ambayo inafanya tu kazi kama NHIF but in a more disorganized manner. Maana saa hizi ukienda hospitali kama hujalipa fedha za SHA za mwaka mzima huwezi tibiwa. NHIF ungelipa hata monthly na unapata services. Saa hizi lazima ulipe.
Unapata tiba.
So unaona masuala ya elimu tumeongea mambo ya elimu. Hii mfumo anabadilisha wa nini? Angalia masuala ya kiuchumi. Serikali imejaribu mbinu zote, imeshindwa mpaka imerudi kwa harambee sasa. Kila weekend wanaenda kufanya harambee, wanachangia watu fedha. Can you run a country like that?
Gavana, labda muda vile unapotupa kisogo, unapoyoyoma, labda tunapofunga kauli ya mwisho tu.
Labda kabla ya kauli ya mwisho, naulizwa hapa swali na producer Voke, utaniruhusu tu nimuulize gavana.
Yeah. Ndio.
Wakati umetaja swala la uchumi, inatukumbusha swala la viwanda vya sukari. Say in 30 seconds. Tueleze kidogo kuhusiana hivi, mbona mnapinga ubinafsishwaji wa viwanda vya sukari tuliokuona katika maandamano, kukirushwa tear gas na kadhalika. Ili hali katika taarifa zetu hapa kuna hisia kinzani, baadhi ya wakulima wenyewe wanasema ubinafsishaji bora wao waweze kupata soko na kulipwa na kadhalika.
Kulipwa vizuri.
In 30 seconds, hivi mbona mlikuwa mnapinga swala hilo?
Tunapinga kwa sababu hata rais mwenyewe alikuwa amepinga. Na rais mwenyewe aliambia jamaa anaitwa Rai, yule amenunua Nzoia, alimwambia kwamba mambo ni matatu. Utaenda jela, utahama Kenya ama utaenda mbinguni. Na kwamba serikali yenyewe itarun hivyo viwanda. Na akauliza swali kwamba mbona viwanda za private zinafanya vizuri na serikali haifanyi vizuri. Atahakikisha kwamba angekuwa rais kwamba hivyo viwanda vitafanya kazi nzuri. Tunakubaliana naye hapo. Nini kilibadilika? Ikawa kwamba yule Rai ambaye aliambiwa mambo ni matatu akawa ndiye mwenye kuja kununua nini? Kuja kununua Nzoia. Na ukiangalia terms ambazo Nzoia inauzwa, kwa mfano shamba ni 24,000 acres. Eka moja wanakodesha kwa Rai kwa shilingi 1,660 kwa mwaka. Saa hizi kule Bungoma ekari moja shamba ukitaka kukodesha ulime mahindi, ulime nini, ulipa shilingi 16,000. Huyu jamaa anakodesha eka moja kwa shilingi 1,660. Hakuna guarantees kwamba wale wafanyikazi ambao walikuwa wanafanya kazi Nzoia watapewa kazi. Saa hizi karibu wote wamefutwa. 13,000 casuals wamefutwa kazi. Senior management ni Wahindi tupu ndio wako pale. Walidanganya kwamba wakulima watakuwa wanalipwa kila Friday wanalipwa. Wakulima wangapi ndio wanaongea sasa wamelipwa? Sivyo wale wafanyikazi wa serikali ambao wale Nzoia wako pale ni wangapi wamelipwa mshahara? Na sisi tunapiga kelele kwa sababu tumeona tayari nilipitia kule Pan Paper. Huyu jamaa mwenyewe alikuja kule Pan Paper akanunua Pan Paper. The same same story. Pan Paper inafanya kazi, haifanyi kazi sasa hii.
Fine.
Itakuwa kama sisi watu wajinga tunaambiwa kila siku itafanyika hivi na tunanyamaza tu.
Kwa hiyo ni kuadaiwa, mnadaiwa.
Tunahadaiwa kabisa na ndipo tunasema hatuwezi kunyamaza. Na wale watu ambao waliwacha hiyo shamba hiyo 24,000 acres ile kiwanda kijengwa pale, it's public company hiyo. Hao watu wote walihamishiwa Trans Nzoia. Shamba ya Ututu, Chalicha, Nkongoli walitoka kule Bungoma, waliwacha mashamba yao, wazee walikuwa wamezika watu wao pale, wakawacha ili factory ikajengwe. Na hiyo factory usiangalie tu inaleta pesa ngapi. Majorly ilikuwa ni kuemploy watu na kuimprove local economy. Saa hizi hiyo center inaitwa Bukembe hiyo, mwaka mmoja ijayo haitakuweko. Maana kutakuwa na fedha na circulate the local economy. Hii maneno tunaongea ni mambo tu ya common sense. Mbona serikali haiwezi kuendesha factory na ipate faida?
Pale faida kivyake.
Kivyake tu, mbona why not?
Labda gavana, tunapofunga kwa sekunde tu 30, ifikapo mwaka 2027 tunakuona debeni, kiti ni kile kile cha ugavana ama kinapanda kwa urais?
Tategemea vile Wakenya watasema. Kwa sasa mimi na focus kuhudumia wakazi wa Trans Nzoia kama gavana wao, lakini kama wanataka kunipatia majukumu zaidi, mimi niko tayari.
Ndio.
Tumekuwa tuna guess sana, tunatumia guesswork sana wakati tunachagua marais wa Kenya. Tunabahatisha. Mbona Wakenya wasiharibu wakati mtu ambaye ako tested, ambaye anaelewa serikali inafanya kazi namna gani, yule ambaye anaweza kuunda team ambaye itabadilisha Kenya kabisa, Kenya kuwe kama Singapore, Malaysia. Why not?
Alright, ni maoni ya gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, anasema bwana, ifikapo 2027 wakiniita nitaitika. Unajua nyimbo? Shukran sana gavana kwa muda wako, tunatumai kwamba next time pia tukikutafuta jamani, upate kutokea tujue kama 2027 basi tunaongea masuala yote ya urais ama inakuwa namna gani.
Anytime ukinihitaji mimi nipo. Na pia nimeshukuru sana kunipatia fursa kuongea na Wakenya.
Kwa sure. Shukran sana.
Asante, asante.